Anahusika kuzibakiza zile 10. Kwa hiyo tunatakiwa tuanze na hawa hawa kwanza ambao last season walizizuia zile alama 10. Lengo msimu tumalize na alama 90. Na anayeweza sasa tufikie kwenye alama 90 kwa sababu kwenye mipango yetu ni nje ndani kila mmoja na hakuna wa kutuzuia kutokufunga nje ndani.
Kwani
Msimu uliomalizika hakuna timu ambayo haikufungwa na Yanga.
lakini wao wanasema wakati wao unafanya jaramba, wao tayari washaokota. Ni heri aliye na alama kuliko ambaye anatafuta baba.
Na wakati huo huo wapige mahesabu bingwa wa kucheza hawakupaswa kutamba kwamba wako juu kileleni. Yaani ili utambe uko kileleni lazima champion acheze. Sasa mabingwa bado tulikuwa kwenye mechi za kimataifa, CAF Champions League. Wewe unacheza huku ndondokela, unacheza kamkumbe kamkumbe, unataka kuonekana na wewe upo kwenye ule mfumo. Shekhe, sisi hatujaja hapa kuja kumlemba lemba mtu. Sisi tumekuja kutoa hapa kipigo. Sisi sio uno. Unajua uno? Sisi sio uno kwamba hapa tumekuja kupiga mauno, tuchague mechi za kuja kupiga uno. Uno ana mechi zake. Anakadiria kucheza na Yanga kwa sababu timu yao ilitengenezwa kwa ajili ya kuja kuichallenge Yanga tu. Tajiri yao sisi tunajua, tajiri yao yule tajiri wa uno ni Gukolo wa kutupwa, tajiri wa uno. Aliona amekosa nafasi ya uongozi kwenye klabu yake, akaenda kuanzisha klabu nyingine ambayo kazi yake ni kuja kuichallenge Yanga. Haiwezekani wewe una timu ya kucheza na Yanga kila siku, ila timu ya kucheza na APR una. Wewe una timu ya kucheza na Yanga kila siku, ila timu ya kucheza na Washesheli una.
Lakini wanasema wewe mbali.
Hakuna cha kusema. Yaani kama una timu vuka basi hata hatua ya makundi, uingie hata makundi basi.
Wanasema ufike mbali na wewe.
Mwaka wangapi hata makundi hawaingii?
Kwani Yanga mnaingia makundi mwaka huu?
Hebu msikie kidogo. Tumuhurumie mwandishi.
Kobete.
Yaani kama Yanga hii haiwezi kuingia hatua ya makundi, tunakusikitikia.
Utakuwa na timu gani tena kuingia?
Hii timu shekhe haikutengenezwa kwa ajili sijui ya Kagera, sijui hawa mnaona Namungo, sijui Kolo nani. Timu imetengenezwa kwa ajili ya Mamelodi. Timu imetengenezwa kwa ajili ya National Ahli. Yaani wale ambao wanajiita visebengo kukataa magoli kwenye ile ardhi zao za nyumbani. Sisi tumejipanga kuja kupiga chuma, yani ukikataa unapigwa lingine, ukikataa unapigwa lingine mpaka utakubali tu.
Basi goli tumalizie, unawaambiaje wa mashabiki wa Yanga ambao wapo Kagera?
Leo tujitokeze kwa wingi kuja kuisupport klabu yetu. Tumekuja kufuata alama tatu muhimu. Na Mwenyezi Mungu amewabariki wana Bukoba na wana Kagera kwa ujumla. Klabu ya Yanga kwenye harakati zake za ubingwa wa msimu huu zimekuja kubarikiwa hapa. Yaani tunazianzia hapa. Kwa hiyo tuzianzie hapa harakati za ubingwa, na inawezekana kuja kutangaza ubingwa tukaja kutangaza raundi ya pili wakati tunacheza tena na Kagera. Kwa hiyo niseme wana Kagera hizi baraka wazipokee na waiombee dua timu yao leo iweze kupata matokeo mazuri.
Inshallah.
Inshallah.